Outside of the grace of God. Whatever we have, whatever we may think of, whatever we desire, we get them through the grace of God. Na ndio maana katika kanisa ni wakati kanisa inafaa iamke na ijue kwamba tuko jinsi tulivyo kwa sababu ya neema ya Mungu, si kwa sababu tuko bora, si kwa sababu tumeshinda wale wengine, si kwa sababu ya kwamba Mungu amekuona ya kwamba wewe ni kama unafaa sana. It is the grace of God that has carried us from where we were. I'm preaching by the grace. I am a pastor by the grace. I own that business by the grace. I have that job by the grace. I have a marriage because of the grace. I have children because of the grace. Everything that you may think of, everything that you have, it has been given to you by the grace of God. You are not deserving to be where you are, precious people. You are not deserving to have what you have. You are not deserving to be who you are. We need to embrace and to be grateful to God because of His grace. Na wakati utakapoelewa ni neema, kuna tabia ambayo hautaruhusu ipate nafasi ndani yako. Kuna vitu utaacha kuvifanya, utaacha tabia ya kujaji jaji watu wengine. In fact, you need to know mahali ambapo kuna judgmentalists wengi ni kanisani. People really know how to judge others. Unaona vile dama bwana. Unaona vile kanatembeanga. Kanisani ukitaka kujua watu wenye wanakujua kuliko vile unajijua ni kanisani. Wanakujuanga kuliko mpaka vile wewe mwenyewe unajijua. Wanajua vile unaishi na bwana yako. Wanajua vile una relate na mama yako. Wanajua kile ulikula, wanajua mahali ulikuwa jana, wanajua vile una. Kanisani kumejaa. I want you to know that we are in the church for one purpose. We are here to worship God. We are here to seek His face. We are here to make our ways right with God. We are not DCI. Anaitangwa DCI amani. Anaitwa DCI kama there are people in church ambao wamekuwa DCIs kwa wengine. Wameweka tu camera everywhere. We need to understand that it is the grace of God that has carried us. When you come to church, you need to have that personal intimacy with God, personal experience, personal encounter with God. We are not here to seek God as a group. It is true we have gathered together to fellowship, but when it comes to seeking God, it is a personal experience. When it comes to praying, it is a personal experience. You need to go deeper. Thank God for the grace. Thank God for who you are. Thank God for what He has done in your life. Seek, desire to know Him more than you knew Him yesterday. Desire to have victory that only God can give you. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. We are saved by the grace. We are called by the grace. Nilikuwa naambia pastor mwingine, unajua sasa sisi ndio tuko. Praise the Lord the living God. Sasa itabidi mwanze kutuzoea sisi ndio wahubiri wenye tuko. Kwa sababu wale wazuri wenye Mungu alitaka wamtumikie walikataa, walishindwa. Sasa akarudi akatuita sisi. Akatuita sisi. Hakutuita kwa sababu tulikuwa wazuri. Hakutuita kwa sababu tulikuwa bora. Hakutuita kwa sababu tulikuwa qualified. No. He chose men kutoka kwa hii takataka tu. Anachaguanga kutoka kwa hii watu ovyo hawa. Anajichagulianga huko Laban. Kwa hawa watu, kwa hii vitu vyenye vimeoza hizi, anajichagulia hapo, na wakati anachagua mwenyewe anakitengeneza ili kifae kwa kusudi lake. God can use you no matter your history.
Haijalishi history yako, haijalishi past yako, haijalishi vile watu wamekulabel, because at times unaweza pata watu wamekulabel. There are labels ambazo tumewekwa na watu. Kuna majina ile tumewekwa na watu, kuna brand zile tumewekewa na watu. Jina la Bwana lipewe sifa. Those are not the labels ambazo Mungu anaangalia before he uses you, before he calls you, before he justifies you. There are people, they are the way people know you, but there is also a way that God knows you. He picks the filthy things. He works on them, he portrays them, and he qualifies them. He qualifies the called, but he does not call the qualified. Church, let us embrace the grace of God. Where there is grace, there is love. Where there is grace, there is mercy. And grace will always cry mercy. The only thing you need to do, your belief system. Whoever believes, it is grace through faith. You are saved si kwa sababu hukunywangi pombe. You are saved si kwa sababu wewe si malaya. You are saved si kwa sababu wewe ni ati si mwizi. You are saved because you believed in the Savior. Praise the name of the living God. Unaweza kuwa wewe ni muungwana sana, na huwa anasema hii na sitaacha kusema, na it is biblical. Unaweza kuwa wewe ni muungwana sana na uri muraya ta, wewe si mlevi, wewe si mwizi, sonyeko mundu ta, wewe ni mzuri tu, hata kwa nyumba yako ni tu gospel tunaimbanga tu. But if you have not believed in the Savior, hell is waiting for you. Heaven is for them that believed in the Savior. Praise the name of the living God. Si ya wale ambao wanawekanga bidii kujitahidi kuona ya kwamba they are righteous. Righteousness cannot be achieved through works. Amen. Huwezi ukapokea haki kupitia kwa bidii ile uko nayo, kwa sababu bidii haiwezi ikaokoa mtu. Bidii haiwezi ikabadilisha mtu. Hujawahi ona mtu anatamani kuacha pombe, anatamani kweli, hata anaweza enda akanunua. Kama kuna dawa inauzangwa anaweza enda anunue. Ana bidii, lakini imekuwa ngumu. Kuna tabia mtu amejaribu, anajaribu kweli, anatamani kuacha, lakini imekuwa ngumu. It is the grace of God, precious people. Church, let us embrace this grace, kwa sababu mahali kuna neema ya Mungu, there is also provision. Because even provision is by the grace of God. Na kazi zingine tunapatanga hata si, we don't deserve them. Kanisani, if the grace is present in church, there will be love for one another. The church ambayo utaenda upate there is no love, there is no grace. And people have not embraced the grace. It is my prayer for you that are watching me today. Embrace this grace. Understand from today that wherever you are, whatever you have, and whatever you desire in your life, it is and it can only be possible through the grace. By you believing in the one that can do it. There are things you cannot do them for yourself. Ni nani anaweza kujiokoa? Ni nani anaweza kujibadilisha? Ni nani anaweza kujifanyia anything? We cannot. So let us be easy towards one another. Nilikuwa naongea, sijui nilikuwa naongea na nani juzi. Nilikuwa naongea na mtu juzi, nikawa namwambia, a church is like a hospital. Watu wazima wanaendanga hospitali. Mtu kama hana shida yoyote, unaweza kutoka tu hapa vile huko hivi ukaenda hospitali. Njire unjeke ho hosie ho. Praise the Lord, the living God. Kanisa ni kama hospitali.
Na watu ambao wanaendanga hospitali ni watu wako na shida, hata kama ni kashida kidogo. Unaweza kuwa unatembea tu unaongea vizuri, lakini unasikia dalili ya kahoma. Sasa unaweza enda pale, mtu akikuangalia naona wow, sina hivi si ndio lita ule so uli uraita, kwa sababu si mtu, kila mtu anajijua hauko vizuri. Kuna mtu aliniuliza kwa mtandao siku moja kwa nini, kwa comment akaniambia, na wewe unahubiringi unachanganya Kiluhya ndani, lakini si wa nini. Nauliza shida iko wapi? Hata Wakikuyu wanahubiri wanachanganya Kikuyu ndani. Sasa mimi hata kina Ng'ang'a wanachanganyaga Kikuyu. Hey, I'm not ashamed of being a Luhya. So that is identification. So ilikuwa nasema nini? Ilikuwa naongea na mtu nikawa namwambia ya kwamba church is like a hospital. Na hospitali ni mahali watu wanaendanga wakiwa na shida, wameenda pale kutafuta solution. So kuna mtu ako pale amevunjika vunjika mifupa, atalazwa pale miezi 6, miezi 8. Na kuna mtu ambaye ameenda pale tu anasikia dalili za malaria, ataandikiwa AA na aende kununua. Hawa watu wote ni wagonjwa. All these people are sick. Lakini duration yao ya kupona iko tofauti. Huyu atamaliza miezi 7 na huyu mwingine atamaliza, atakaa hapo tu masaa na aende. Lakini si wote ni wagonjwa. Wote wameenda hospitali, si ni kweli? Pale hospitali kuna watu wanaitwa daktari. Hao watu wote wamekuja kuona daktari. So in church when we are all coming, each and every one of us uko na weakness. There is an area unahitaji kuona daktari, unahitaji Mungu, si ni kweli? Kuna mtu hapa hahitaji Mungu? We all need God in one way or another. Praise the name of the living God. Sisi wote tunahitaji kuona Mungu. Sisi wote tuna mahitaji. Inawezekana mahitaji yangu si ya Damiana, mahitaji yangu si ya Grace, mahitaji ya Grace si ya yule mwingine. But each and every one of us has a need, right? So that is a hospital. The church is also like a garage. Ukiona gari inaingia kwa garage, hata kama ni mpya, iko na kashida. Inaweza kuwa imeenda kubadilisha tu oil. Lakini pia ni kazi, usipobadilisha hiyo oil italeta shida. Ingine nayo inaenda imeroll, imebondeka, inakaa namna hii. Zote zimeenda garage. Wote wameenda kuona mtu anaitwa mechanic. Wote. Hii mpya na hii ingine. Umeenda kuona mtu anaitwa mechanic. Hii itabadilisha tu oil maybe for an hour na iende. Na hii ingine itakaa hapa miezi 3 ikipigwa manyundo. So hapa kanisani unajua ukiangalia watu sura, huwezi kujua mwenye anafaa kugongwa manyundo miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Lakini balichai abenya balimwe chinyundo miezi 6. Na kuna yule wa kufanyiwa kazi wanawa abadilishwe oil tu. Lakini wote wamekuja kuona mechanic, si ni kweli? That is a church. There is no church anywhere in the world of perfect people. The church of perfect people is in heaven. Lakini sisi hapa wote ni wakubadilishwa oil, tugongwe manyundo, wengine wamevunjika vunjika miguu, wengine wako na TB, wengine wako na sisi wote tu tuko na vitu. Hizi nguo zinafichanga. Unajua huwezi ona roho za watu. But God knows the hearts. So unaweza pata ya kwamba huyu mwenye kubadilishwa oil wanawa anataka kufukuza huyu mwingine wa kugongwa manyundo miezi 6. Huyu hafai kuwa hapa na makalasi na Mungu. Basi. Hadi hapo kakarana. Sasa this is their place. Because they also need grace just like you. Naongea na watu kwa hii nyumba kweli? Huyu mtu ambaye unaona hovyo anahitaji neema tu kama vile wewe. Na wewe pengine kuna vile neema imekubeba imekufikisha mahali fulani. Why can't you carry others? Grace will allow you to carry others ambao hawajafika mahali wewe umefika. Grace will allow you to pray for them, to have a burden for them. Grace will allow you to help them, to hold their hand, kushika mikono zao, and to pull them. And that is the purpose of the Church. That's the responsibility of the church. Wewe mahali umefika, kuna watu walikuvuta ukafika hapo. Nobody rises on their own. Believe me, nobody rises on their own. God has wired men in a way that we need each other. We are interdependent. You depend on me, I depend on another person, and another person depends on another person. Praise the name of the living God. Umewahi ona politician? Mtu ni mbunge, nyuma yake kuna watu wengi. Kuna PSP, kuna nini, hizo vitu sijui, sijui. I don't know them. Hao watu wanakulanga kwa MP. Ukifuta MP, umefuta watu karibu 100 huko nyuma. Na kila mtu mwenye ako huko nyuma pia kuna watu wanamtegemea. Eh? Na huyu MP pia unafikiria anajitegemea? Yeye unafikiria anajitegemea? Ah! Anategemea Ruto huko. Asipotoa disbursement unasikia vile anapiga nduru. Anapiga nduru kweli kweli. So we are interdependent in church. You depend on another person, he depends on another person. We are here. Wewe wale wako nyuma yako, be bold enough and be gracious enough to stretch up your arm, hold them, wavute. Na wewe wale wako mbele yako wakuvute. That is a chain that can never be broken. Lakini usifike kanisani na ufike kiwango ya kuona ya kwamba kuna watu wengine kanisani ambao ni duni, kuna watu ambao wewe ni bora kuwaliko, kuna watu hawahitaji. That is not a conduct of a Christian. It's not a character of a Christian, because we all need the grace and we are saved by the grace. May grace locate you in the name of Jesus. I say, may grace locate you in the name of Jesus Christ. We are saved by the grace and not by works, lest anybody should boast. Grace huwa inaondoa kujisifu na kujigamba. Najua kitu ambayo unaonanga mtu akijenga kanyumba vile huwa anajigamba. Eh? Mtu akijenga kanyumba ama akinunua kagari, unaonanga vile anajigamba. Ndio anakwambia, "Ndaseva miaka 3. Nilikuwa nasave tu." Eh? Sasa watu wanaongea vitu, wanaongea vitu. Eh? Unajua fundi alinijengea hii nyumba nilimlipa pesa ngapi? Eh? Ilikuwa 15,000. Sasa nilimlipa 200,000. Sasa mtu anajisifu kwa nini? Ni kazi yake. He did it. Unaona sasa? Alifanya hiyo kitu. So ako na reason ya kujigamba. Akikwambia nilipa fundi wangu 200,000, ni ukweli alilipa. Saying what they did. Ni kweli nyumba ni yake alijenga, alitumia pesa yake. So ako na sababu ya kuboast. He have reasons. So God knew if there is something you will do, ndio upate salvation, you will boast. Because you did it. You will brag. Sasa yeye mwenyewe ili kuondoa hiyo bragging, hiyo kujigamba, ikabidi ile kazi ya kuleta salvation aifanye mwenyewe kwa kumtuma Yesu, akakufa msalabani, akalipa deni ya dhambi ya kuleta wokovu. So who should brag? The only thing we need to do is to believe in the one who did the work. Mtu ambaye anafanya kazi, mwisho wa mwezi ana expect nini? Mshahara. Mshahara si favor. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu ambaye amefanya kazi na mwisho wa mwezi umefika hujalipwa, hiyo tunaita aje? Ni deni. Yeah, hiyo ni deni. Hata unaweza enda kotini. Why? Because you deserve it. You have worked for it. Watia omujengo kundi Kileleshwa ila. Mukhasi undi alikuwa anafanya kwa ofisi ya Raila, Raila akiwa prime minister zile siku, ilikuwa 2008 somewhere there. Raila was the prime minister. So kuna mama alikuwa anafanya kwa ofisi yake na akaona kiburi mingi, alikuwa anakaa pale Kileleshwa. So ukuta yake, the perimeter wall ilianguka. So tukaenda pale kujenga ile ukuta. Kufika Saturday, so unajua tu watu wa mjengo wanalipangwa Saturday. Ikifika saa 8, matumaini yako yote unajua mtu alienda.